Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuizungumzia hiyo roho ya umauti. Ndani ya dakika 30 tu nitakuwa nimemaliza, alafu tutaanza na maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Tuna Jumapili ngapi? 4. Lazima kieleweke. Amen. Roho ya umauti ni roho ambayo iko karibu sana na adui shetani. Ni roho ambayo iko karibu sana na adui shetani. Ni roho ambayo inafanya kazi zake kwa hila. Sio rahisi ukaigundua hii roho kwa sababu inatumia hila nyingi sana. Roho ya umauti ina uwezo wa kuagizwa kokote na yenyewe kaenda. Ina uwezo wa kuagizwa kokote na yenyewe ikaenda. Inaweza ikaagizwa kwenye shamba lako, inaweza ikaagizwa kwenye kazi yako, inaweza ikaagizwa kwenye biashara yako. Na kama haujaishtukia, ni rahisi sana ukapata stress nyingi, ukapata pressure, ukapata kisukari. Hicho kisukari ndio kikakuletea umauti. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu mlango wa 28 mstari wa 22. Ayubu mlango wa 28 mstari wa 22.
Kitabu cha Ayubu 28 mstari wa 22. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Ayubu 28 mstari wa 22 inasema hivi: uharibifu na mauti husema. Maana yake kumbe wanagawaga wanazungumza. Kama husema, maana yake wana mdomo na wana masikio. Wanasemaje? Anasema hivi: uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Tumeshamuona huyu mtu anavyoendelea mbele. Ni lazima uharibifu na mauti uje kwenye maisha yako, kwa sababu anasema tumesikia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa uharibifu na mauti wana uwezo wa kusikilizana, wana uwezo wa kuzungumza. Sasa nisikilize kwa makini. Siku zote kabla ya mauti kuja, uharibifu ndio unaoanza. Siku zote kabla ya mauti kuja, uharibifu ndio unaoanza. Kwa kabla hujaona umauti sehemu, jifunze kuangalia uharibifu, kwa sababu kabla umauti kuja, uharibifu huwa unaanza. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mara nyingi sana tumekuwa tukidili na roho ya umauti kama vile hatujui kitu alichokifanya Bwana Yesu. Mara nyingi sana tumekuwa tukidili na roho ya umauti kama vile hatujui kitu ambacho alikifanya Bwana Yesu. Nisomee Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 17 mpaka 18.
Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 na wa 18. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, Mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Bwana Yesu asifiwe. Nitakusomea kwa makini kabisa. Nasema, nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na ni wa mwisho. Mstari wa 18 anasema hivi, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. So Yesu anazo funguo za umauti na za kuzimu. Manake ni nini? Manake anayo mamlaka ya umauti na kuzimu. Kwa kuanzia Agano la Kale, watu wengi ambao wameokoka, umauti hauna kwao tena. Bwana Yesu asifiwe. Nielewe vizuri kabisa. Mtu yote ambaye ameokoka hana shida na eneo la umauti, kwa sababu ameshaokoka. Yesu alishuka kuzimu akachukua ufunguo wa mauti. Sasa kinachotokea ni nini? Jina la Bwana libarikiwe. Kinachotokea ni nini? Siku zote shetani anakuletea stress ambazo hizo stress zitakufanya wewe upatwe na umauti. Sio shetani anakupa umauti. Umeelewa na? Kuna vitu shetani atakuwa anavitengeneza kwako. Kazi haziendi. Okay, labda niongee kwa namna hii. Kuna watu mnadaiwa, na hao wanaowadai wanakupa pressure isiyokuwa kawaida. Hiyo pressure ambayo sio ya kawaida inaweza kukuletea labda kisukari. Na ukipata kisukari, wenyewe wanakuangalia tu paka mauti ya kukute. Lakini shetani hasababishi umauti, ila shetani anakusababishia hizo stress kwenye maisha yako ambazo zinakupelekea kwenye umauti. Tunaenda kwa pamoja. Kwa sababu Yesu alishauchukua ufunguo, alishachukua mamlaka ya umauti. Kwa kitu ambacho shetani anakifanya ni kuhakikisha anakuletea stress. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo ilikuwa ni tofauti sana na Agano la Kale. Kwenye Agano la Kale shetani alikuwa na mamlaka juu ya mauti, lakini sio Agano Jipya. Agano la Kale alikuwa na mamlaka juu ya mauti. Nitakuonyesha kwenye Biblia. Kitabu cha Ayubu, kipindi ambacho shetani alikuja kujihudhurisha mbele za Mungu, akamwambia Mungu, akamwambia umemwona mtumishi wangu Ayubu? Akamwambia ni kweli nimemwona Ayubu, ni kwa sababu umemzingira pande zote. Sasa mstari wa 12, Ayubu 1:12.
Ayubu 1:12. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyooshe mkono wake juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamwambia shetani, tazama yote alionayo yamo katika uwezo wako. Mstari unafuata unasema hivi, lakini usinyoshe mkono wako juu yake. Kwa nini alimwambia usinyoshe mkono wako juu yake? Kwa sababu shetani alikuwa anajua kwamba anaweza kanyosha mkono, si ndio? Akamwambia usinyoshe mkono wako juu yake. Fanya vingine vyote, lakini usinyoshe mkono wako juu yake. Siku zote watu ambao walikuwa ni watu wa Mungu, Mungu alikuwa anawalinda. Lakini shetani alikuwa na uwezo wa kufanya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye Agano Jipya, ufunguo wa mauti anao Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini shida ya shetani ni kukupa hizo stress na changamoto nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Nitaongea kama mambo matatu hivi, Alafu tuingie kwenye maombi. Kuna vitu vitatu ambavyo hii roho ya mauti inafanya. Kuna vitu vitatu ambavyo hii roho ya mauti inafanya. Namba moja, inambadilisha mtu jinsi alivyokuwa katika ulimwengu wa roho. Inambadilisha mtu jinsi alivyokuwa katika ulimwengu wa roho. Kitu cha kwanza kabisa ambacho wanakifanya, wanakubadili katika ulimwengu wa roho. Ikija kutokea katika ulimwengu wa damu na nyama, unaonekana haufai. Lakini kitu cha kwanza ambacho wanakifanya, wanakubadili katika ulimwengu wa roho. Nisomee Zaburi 88 mstari wa 5 mpaka wa 6. Zaburi 88 mstari wa 5 mpaka wa 6.
Kitabu cha Zaburi sura ya 88 mstari wa 5 na wa 6. Miongoni mwao waliokufa nimetupwa, kama waliouawa walalao makaburini. Hao ambao wewe hauwakumbuki tena, wametengwa mbali na mkono wako. Mimi umenilaza katika shimo la chini, katika mahali penye giza vilindini.
Bwana Yesu asifiwe. Nitakusoma kuanzia mstari wa 5, anasema miongoni mwao waliokufa nimetupwa kama waliouawa walalao makaburini. Miongoni mwao waliokufa nimetupwa kama waliouawa, kama waliouawa. Manake hiyo sio uhalisia. Ndio maana ameweka neno kama. Bwana Yesu asifiwe. Anasema miongoni mwao waliokufa nimetupwa kama waliouawa walalao makaburini. Kwa yeye yuko hai, lakini anaona ni kama watu waliolala makaburini, ingawa yeye yuko hai. Alafu anasemaje? Anasema hao ambao wewe huwakumbuki tena. Huyu ni mtunzi wa Zaburi Daudi, anasema hao ambao wewe hauwakumbuki tena. Maana yake akijiangalia hamuoni Mungu akimkumbuka tena. Anasema hivi, wametengwa mbali na mkono wako. Mstari wa 6, mimi umenilaza katika shimo la chini. Mimi umenilaza katika shimo la chini. Maana yake kama amelazwa kwenye hilo shimo la chini, hawezi kuonana na wenzake, si ndio? Hawezi kuonana na wenzako kwa sababu umewekwa chini kabisa. Tukikufikia chini, wenzako si wanapita juu, sio rahisi ukawaona. Maana yake alikuwa ametengwa. Alafu anasema hivi, katika mahali penye giza vilindini. Maana yake hilo sehemu ambayo umeniweka ni penye giza. Maana yake siwezi kuona fursa zozote, maana pana giza. Kwa Daudi ndo alikuwa analalamika hivyo, anamlalamikia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuna watu ambao wanapitia hizi changamoto, akijiangalia anaona kabisa sina fursa yoyote ambayo ninayo, sioni fursa yoyote. Akijiangalia anaona katengwa kabisa, na pia Mungu kamtenga. Sio tu watu, pia Mungu kamtenga. Hiyo ndio kazi mojawapo ya roho ya umauti. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa katika hiyo mstari hiyo namba 1 kuna A. A, unakosa maamuzi binafsi ya kujisimamia wewe mwenyewe. Unakosa maamuzi binafsi kabisa ya kujisimamia wewe mwenyewe. Unakuwa huna uwezo wa kutimiza maono yako. Unajikuta unachukiwa na kutengwa na jamii inayokuzunguka. Unajikuta unachukiwa na kutengwa na jamii inayokuzunguka. Hata kama unao watu kanisani, watakuwa na kutenga tu. Jua kabisa nina roho ya umauti. Si inakufanya unakimbiwa na watu wako wa karibu waliokuwa very potential katika maisha yako. Inakufanya unakimbiwa na watu wako wa karibu waliokuwa very potential katika maisha yako.
Na changamoto ya hii kitu, hata ukimfuata mtumishi, mtumishi anapata dharura. I'm telling you. Kuna siku moja watu walikuwa wanaandika majina, majina mengi ya kuniona. Kuna mtu mmoja kila akiandika jina mimi sitokei. Asipoandika jina mimi nakuja. Sasa Tina akawa ameshagundua hicho kitu. Akaja akaniambia kwamba baba, kuna mtu mmoja hapa kila akiandika jina wewe hutokei. Kwa hiyo anawadhuru na wengine. Kwa sababu kila akiandika jina wewe hutokei. Asipoandika jina wewe unatokea. Kwa nilipogundua huyo mtu nikasema aha, okay. Nikasema kesho nitakuja nitadili na yeye tu mwenyewe. Kwa hiyo mara nyingi sana hata wale watu wako wa karibu ambao ni very potential, unajikuta kwamba hauko nao pamoja. Watu waliokuwa na kukopesha hela, watu ambao walikuwa wanakupa dili nzuri, hawako pamoja na wewe. Kwa nini? Kwa sababu ya roho ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie mwenzako mwambie wewe vipi hapo, kabla sijaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, roho ya mauti ikija juu ya mtu inasababisha hofu na huzuni nyingi. Husababisha hofu na huzuni nyingi. Hofu na huzuni ni moja kati ya kitu ambacho roho ya mauti inakitumia. Ayubu 21:6.
Ayubu 21 mstari wa 6. Hata nikumbukapo huhuzunika, na utisho wanishika mwilini mwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Hata nikumbukako na huzunika. Kuna vitu ukiwa unavikumbuka ghafla unaishia kuhuzunika. Na tishio, hofu inakushika mwilini mwako. Hofu na huzuni hubadilisha mfumo wa maisha wa mtu. Unamkuta mtu alikuwa na furaha kabisa, hofu na huzuni kisha kuja kwenye maisha yake, huyo mtu atakuwa hana furaha tena, atakuwa anahuzunika tena. Hofu imegawanyika katika maeneo mawili. Kuna hofu ya Mungu na hofu inayotokana na shetani. Hofu ya Mungu huwa inaleta toba. Hofu ya Mungu huwa inakuletea toba. Hofu ya shetani inakuletea mauti.
Hofu ya Mungu inakuletea toba, na hofu ya shetani inakuletea mauti. Mara nyingi sana mtu kisha kuwa na hofu, siku zote huwa unakisema kile kitu ambacho kinakupa hofu. Na kwa sababu kikisema kitu ambacho kinakupa hofu, Biblia inasema mmetegwa kwa maneno ya kinywa chenu. Kwa mara nyingi sana ukipata hofu juu ya jambo fulani, huwa mara nyingi linatokea. Kwa nini linatokea? Kwa sababu ya hiyo principle katika ulimwengu wa roho. Ndio maana mara nyingi sana mtu yeyote anapokuwa na hofu juu ya jambo fulani, hilo jambo huwa linamtokea. Siku moja niko ofisini, kuna mtu mmoja akanifuata akaniambia, mtumishi, naomba uniongoze sala ya toba. Kapanga foleni kuanzia asubuhi mpaka kwenye saa 10 ndo kaingia. Alipoingia akaniambia, mtumishi, naomba uniongoze sala ya toba. Nikamwambia, kwa nini kuongoze sala ya toba? Akaniambia, huko ambapo nimepita ni changamoto. Nimelala na wadada 116. Kwa akaniambia, nataka nitubu kwanza, nikisha tubu ndo niende nikapime. Nikamwambia, kabla hujaenda kupima lazima kwanza tuitoe hiyo hofu. Kwa sababu ukienda kupima tu utajikuta una HIV. Kwa hiyo nikamwambia inabidi nikupe series ya siku 3. Nikamfundisha, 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 nikamfundisha. Alafu nikamwambia kapime. Sasa alipoenda kupima, nampigia simu, vipi? Ananiambia, majibu ninayo, nataka kuyaleta kwako. Sitaki kuyafungua mwenyewe. Utumishi una kazi kweli kweli. Akayaleta nikayafungua, yuko vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama nisingedili na ile hofu, kuna possibility kubwa sana angepata ule ukimwi. Kwa sababu hofu ni njia mojawapo ya mlango wa mauti. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sitafika hata hiyo pointi ya 3, sababu muda umekimbia sana. Kuna vitu ambavyo umeanza kuviona, kuna uharibifu ambao umeanza kufanyika kwenye maisha yako.
Kuna uharibifu ambao umeanza kufanyika kwenye maisha yako. Kuna possibility kubwa sana mauti iko njiani. Leo tunataka tukadili na huo uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Na mauti inaweza ikatumwa kwenye kila kitu. Inaweza ikatumwa mtu akashindwa kupata watoto. Inaweza ikatumwa kwenye kazi yako. Inaweza ikatumwa hata kwenye shamba lako. Mashamba wengine yote green, lakini wewe ukiangalia shamba lako ni shida. Jina la Bwana barikiwe. Hem, tusimame. Kutakuwa hakuna kilichobakia. Vitu vyovyote ambavyo vina uhalali kwenye maisha yako viondoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaenda kuomba nyimbo moja kwa Budu, alafu John ataenda kuimba, ataenda kuomba rehema.
Nasi kwetu nasa. Inua sauti yako tu. Nikasafiwe kwa damu ya kwa kwako. Nasikia sauti, nasikia kuitwa Bwana na sauti yako ya upole, sauti yako nikasafiwe, safiwe kwa damu ya kuandika kwako Yahweh. One more time, say, nasikia kuitwa na sauti yako, sauti yako nikasafiwe, safiwe ya kuandika kwako. Yeah, inua mikono yako sasa, mwambie Bwana, nimesogea, mesogea mchini pako Yesu, Yahweh, unisafi, nisafi.
Imeandikwa kuna wingi wa siku katika mkono wa kulia. Nyosha mkono wako wa kulia. Nyosha tu mkono wako wa kulia mbele za huyu Mungu. Asante Mungu wetu. Nani mwingine wa kutuosha na kututakasa isipokuwa wewe? Tutwae jinsi tulivyo, tutwae jinsi tulivyo. Mtini mponywa ndipo ulipowambwa Yesu mwana wa Mungu. Peleleza ndani ya mioyo yetu, iwe safi ile nia. Sema asante kwa ajili ya nyakati, asante kwa ajili ya wakati huu wa leo. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Watenda kazi, tushughulike na mikono ya kulia inayopata shida. Ndani ya toba ndipo tunafunguliwa. Sema asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya wakati huu wa leo. Ikiwa Mungu ulitamka wewe mwenyewe ya kwamba taifa lako la Israel litaenda utumwani miaka 400, kwa kuwa ulitamka mwenyewe taifa la Israeli litaenda utumwani miaka 400, lakini baada ya hiyo miaka utatafuta mtu mmoja, wala sio wengi. Utatafuta mmoja atakayesimama mahali palipobomoka, mahali palipoharibika. Na kwa kuwa kabla hujamtafuta kimwili, kiroho ulifungua macho ya Ibrahimu, ulifungua macho ya Ibrahimu. Ibrahimu akainua agano. Alipoinua hilo agano, ukahakikisha ya kwamba kuna siku nafsi ya mtu mmoja itasimama palipobomoka, penye uharibifu, penye uharibifu, penye uharibifu, penye uharibifu, kwa ajili ya ukombozi wa wengi, kwa ajili ya ukombozi wa wengi, kwa ajili ya ukombozi wa wengi. Na mimi siku hii ya leo ninakiri juu ya ahadi uliyoiachilia, uliyoiachilia kuanzia kwa Ibrahimu hata kwa Yesu. Ulimsimamisha Yesu. Mbona imeandikwa, kwa maana kwa jinsi hii uliupenda ulimwengu hata ukamtoa mwanao wa pekee, ili kila amini asiharibikiwe, asipotee, bali awe na uzima, uzima tele. Na mimi siku hii ya leo moyo wangu naamini, moyo wangu naamini, moyo wangu naamini juu ya nguvu ya damu, juu ya nguvu ya msalaba, juu ya nguvu ya msalaba. Ni kweli tumetenda dhambi na tumepungukiwa, lakini katika ahadi kuna nguvu ya kurejeshwa. Katika ahadi kuna nguvu ya kurehema. Sema, e Bwana, ninabeba wajibu huu kwa ajili ya nyumba inayotokea. Nabeba wajibu huu. Nani ajuae? Mimi ndo yule wa agano. Mimi ndo yule wa agano. Mimi ndo yule wa agano ambaye kizazi na kizazi kwenye nyumba ya baba yangu walisubiri. Kizazi na kizazi kwenye nyumba ya mama yangu walisubiri. Ndio maana nabeba uovu wote mabegani kwangu. Nabeba dhambi zote mabegani kwangu. Napobeba dhambi zote mabegani kwangu, ninaomba rehema leo. Ninaomba rehema leo. Mungu, ulijua utumwa huu, uliufahamu utumwa huu, ulifahamu utumwa huu, uliujua utumwa huu kwa njia ya mauti, kwa njia ya uharibifu. Ndio maana umeniinua leo. Ninaomba rehema juu ya kila ibada, juu ya Biblia, ninaomba rehema leo juu ya kila ibada ambayo nafsi yangu iliambatanishwa. Ninaomba rehema leo juu ya kila madhabahu walioitengeneza, juu ya kila madhabahu walioinua watu wa nyumba ya baba yangu, watu wa nyumba ya baba yangu. Sema ninaanza leo na madhabahu ya upande wa baba, kupitia jina la ukoo, kupitia jina la ukoo, kila damu iliyomwagika, kila damu iliyomwagika, na wote wa kutumia hili jina la upande wa baba, tukaingizwa kwenye uovu, tukaingizwa kwenye dhambi, tukaingizwa kwenye maisha yasiyo sahihi mbele ya uso wako, mbele ya madhabahu yako. Ninaomba rehema leo kwa damu ya Nyosha huo mkono juu zaidi. Sema, e Bwana, waliinua ibada zao, hata hizi dhambi ambazo nakimbizana nazo, ninashindana nazo, ni dhambi ambazo nyuma yake kuna sauti ya uovu, kuna sauti ya uovu, kuna sauti ya sadaka. Sema kila madhabahu waliokaa kwenye mapango, waliokaa kwenye miti, waliokaa kwenye miti, waliokaa kwenye milima, waliokaa kwenye maji, maji yaliyosimama, maji yanayotembea, wakainua ibada, na walipoinua ibada wakatufarakanisha na uso wako. Kila dhambi niliyoirithi, kila dhambi ninayoishi, kila dhambi inayonitesa iliyounganishwa na kiti cha madhabahu, na kiti cha madhabahu, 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 madhabahu ya nyumba ya baba yangu, madhabahu, madhabahu ya nyumba ya baba yangu. Ninaomba rehema leo juu ya hiyo madhabahu ya nyumba ya baba. Tamka jina la ukoo upande wa baba, tamka. Wengine katikati ya kusema haya majina ya ukoo, rehema inapita nafunguliwa. Wengine kurudia mara tatu jina la ukoo. Katikati ya kutamka jina la ukoo, kuna watu wanarehemiwa leo. Katikati ya kutamka mara ya kwanza, litamke jina la ukoo, litamke jina la ukoo. Mara ya pili, ya kwanza sembatwa, ya pili tamka, ya pili tamka. He is a marabashakarabara. He is a merciful God. Show us mercy. Show us mercy today. Show us mercy today. Mara ya tatu na ya mwisho, tamka jina la upande wa baba. Sema kwa jina hili nililolitamka, kwa jina hili nililolisema, kwa jina hili nililolikiri, ninaomba rehema leo juu ya kila ibada zao walioiunganisha nafsi, nafsi yangu iliyounganishwa kwenye madhabahu ya upande wa baba, ninaiombea rehema leo kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kila ukili wao waliotamka, sema ninaomba rehema juu ya kila dhuluma iliyowahi kufanyika upande wa baba yangu, na hizo dhuluma zilipofanyika, wako walioinua sauti kwenye miungu yao. Sema ninaomba rehema leo juu ya kila dhuluma, juu ya kila kisicho haki, juu ya kila kisicho haki. Mungu ananiambia kuna watu wanatokea kwenye familia za kichifu, wanatoka kupitia hili ombi. Mungu ananiambia kuna watu wanatokea kwenye familia za kichifu, kuna watu wanatokea kwenye familia za kichifu, wanadaiwa damu za watoto wachanga, wanadaiwa damu za watoto wachanga, wanadaiwa damu za watoto wachanga. Baba, kwenye nafasi yangu ya ukuhani ninaomba rehema kila atokae kwenye nyumba ya kichifu. Ninaomba rehema Baba, Baba, ninaomba rehema leo. Sisi tulio makuhani Za kichifu, juu ya nyumba za kichifu. Nyosha tu mkono wako juu. Hii tunaomba sisi makuhani. Mungu wa haki, tunaomba rehema leo juu ya nyumba ambazo zina kiti cha kichifu, zina kiti cha kichifu. Machifu walifanya dhuluma. Baba, tunaomba rehema leo juu ya mabinti ambao wanatembea kwenye mauti, kwenye eneo la ndoa kwa sababu ya uchifu uliokuwepo kwenye nyumba zao. Tunaomba rehema leo juu ya mabinti, juu ya mabinti waliofikisha majira ya kuitwa mke, waliofikisha majira ya kuitwa mke, waliofikisha majira ya kuitwa mama, lakini madhabahu za kichifu, za kichifu, madhabahu za kichifu ziliinuliwa dhuluma, na dhuluma zilipoinuliwa kwenye nyumba za kichifu, madhara ndiyo haya. Wazazi wetu wamekula dhabibu mbichi, lakini ganzi imekuja kwetu. Tunaomba rehema leo juu ya wanaotoka kwenye nyumba ambazo kuna uchifu, kuna uchifu, kuna uchifu, kuna uchifu, kuna uchifu, kuna uchifu, kuna uchifu. Damu yako ya rehema Baba iende kwenye hizo familia walizoinua ibada za kichifu, ibada za kichifu kwenye mabonde, kwenye mabonde, kwenye mabonde, kwenye mabonde, juu ya watoto wachanga waliotolewa sadaka kwenye maji, kwenye maji, njia panda, kwenye milima, kwenye mapango. Tunaomba rehema leo juu ya hizo familia kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kila uovu wa upande wa mama. Tamka jina la upande wa mama. Wewe tamka tu, nguvu za Mungu ziko hapa. Sema naomba rehema leo juu ya uovu uliofanyika upande wa mama, na nafsi zetu zikafungwa katika huo upande wa mama. Tunaomba rehema leo juu ya vile viti vya kiganga, viti vya kiganga, viti vya kiganga, viti vya kiganga vilivyotengenezwa kule kwenye upande wa mama, vinavyovutana kama sumaku kuelekea madhabahu ya upande wa baba. Tunaomba rehema leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema sauti ya mauti, sauti ya mauti, ile sauti ya mauti, ile sauti ya mauti, kwa damu ya rehema, ile sauti ya mauti, ile sauti ya mauti yenye uhalali. Tunaomba rehema leo juu ya sauti ya mauti, juu ya sauti ya mauti, kwa damu ya Yesu. Sema kila sauti ya mauti iliyoinuliwa, iliyonitesa kwenye maamuzi, iliyonitesa kwenye kuchukiwa na watu, watu wa karibu kuondoka, watu wa karibu kuondoka, ile sauti ya mauti ambayo inaanzaga na uharibifu, inaanzaga na uharibifu, inaanzaga na uharibifu. Nimekukimbilia wewe Baba ili nisiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Baba ili nisiaibike milele. Usiponirehemu mimi, nani mwingine atakayeinua sauti kwa ajili ya nyumba ya baba yangu, kwa ajili ya nyumba ya mama yangu? Mimi ninasimama leo mahali palipobomoka, katikati ya yote kumbuka nguvu ya rehema. Katikati ya yote ulikonitoa ni mbali, na unakotaka nipeleka ni mbali. Nirehemu leo, nisamehe leo, nioshe kwa hisopo, nioshe kwa hisopo, kwa kila mapokeo ya dhambi ninayoyaishi, nioshe kwa hisopo, nioshe kwa hisopo. Ijapokuwa dhambi zangu ni nyekundu kuliko damu, lakini leo nitakase, niweje mweupe kuliko theluji kwa damu ya Yesu.
Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Funika macho yako sasa. Mungu kashapokea hiyo rehema na sasa hivi utaenda kutoka. Yes. Yes. Katika uchumi wako unaona uharibifu. Unaona uharibifu, unaona uharibifu, unaona uharibifu. Jua kabisa mauti iko njiani. Mauti iko njiani. Mauti iko njiani inakuja. Mauti iko njiani inakuja. Mauti iko njiani inakuja. Yes, nyosha mkono wako wa kushoto juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa. Wahudumu mtaangalia kila atakayewezesha mkono wake wa kushoto. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tuliopo hapa tumenyosha mikono yetu ya kushoto juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa. Tuna haja ya kufunguliwa Bwana. Tuna haja ya kufunguliwa Bwana. Tuna haja ya kufunguliwa Bwana. Upitishe huo moto wako sasa. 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 Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuanzia sasa, kuanzia mbele mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma. Uharibifu kwenye eneo la uchumi. Uharibifu kwenye eneo la uchumi. Uharibifu kwenye eneo la uchumi. Ndio, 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 ndio. Ninaruhusu moto wako sasa. Ninaruhusu huo moto wako. Ninaruhusu huo moto wako sasa. Ushuke, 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 ushuke. Yes, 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 yes. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo mikono ya kushoto, hiyo mikono ya kushoto, hiyo mikono ya kushoto, hiyo mikono ya kushoto, hiyo mikono ya kushoto. Kwa jina la Yesu, huo moto ushuke, huo moto ushuke. Kuanzia hapa mbele mpaka kule nyuma, kuanzia hapa mbele mpaka kule nyuma, kuanzia hapa mbele mpaka kule nyuma. Ndio, ndio hao, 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 ndio hao. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes. Hiyo mikono ya kushoto, hiyo mikono ya kushoto, unaharibikiwa kwenye eneo la uchumi, unaharibikiwa kwenye eneo la uchumi. Sasa ukafunguliwe, sasa ukafunguliwe, sasa ukafunguliwe, sasa ukafunguliwe, sasa ukafunguliwe.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Jesus, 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 Jesus. Kila nguvu za giza, kila nguvu za giza kwenye ile eneo la uchumi, mauti, roho ya uharibifu, wale ambao wamewekewa kiwango cha kushika hela ndogo ndogo, hela ndogo ndogo, chenji chenji, chenji chenji, hakuna hela kubwa ambayo inatakiwa ishikike kwenye huo mkono. I command now, I command now, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tunaita wazaliwa wa kwanza waliofungwa kwenye maji, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, ndio hao wazaliwa wa kwanza wa kihaki, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, uzaliwa wa kwanza wa kike uliobeba ufalme na utawala kwenye matumbo ya uzazi, uzaliwa wa kwanza wa kike uliobeba ufalme na ukuhani, tunaita leo raposhakataya yoboshakarapata erabashakarabara, tunaita wale ambao ni watoto wa kwanza, watoto wa kwanza wa kike waliobeba matumbo ya uzazi ambayo ndani yake kuna ufalme na ukuhani. Hapo hapo waliozaliwa kwenye hayo matumbo. Ni kweli wewe hujabeba, lakini tumbo lililokubeba lilikuwa na ufalme na ukuhani, na uharibifu ukapata nafasi. You are out. I command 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 out. Wale ambao uharibifu wao na mauti ni kwa sababu ya matumbo yaliyowabeba. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Leo watoke, leo watoke, leo watoke. Uharibifu umeanzia kwenye ile picha ya ndani, zile picha za ndani, picha Za ndani, zile picha za ndani, zile picha za ndani, zile picha za ndani, zile picha za ndani, zorosha karabarabara, watoke, watoke, watoke.
Yes, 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 yes. Kuna watu ambao ni makuhani. Kuna watu ambao ni makuhani kwenye familia zao. Kuna watu ambao Mungu kawakusudia ni makuhani kwenye familia zao. Wanatakiwa kutoka sasa. Wanatakiwa kutoka sasa. Wale ambao ni makuhani, wale ambao ni makuhani, wale ambao ni mitume, wale ambao ni manabii, wale ambao ni mitume, wale ambao ni manabii, wale ambao ni mitume, wachungaji, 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 wale ambao ni makuhani, wakuhani kwenye familia zao, wakuhani kwenye familia zao, wale ambao ni makuhani, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Wale ambao ni makuhani, wale waliosimamishwa kama makuhani, wale waliosimamishwa kama wafalme, wale waliosimamishwa kama makuhani na kama wafalme, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, ondoka, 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 ondoka. Hizo nguvu za giza, hizo nguvu za giza, hizo nguvu za giza ziondoke, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, wewe ambaye ni kuhani, wewe ambaye ni kuhani, ninakuona sasa, ninakuona sasa, ninakuona sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hayo mafuta mabichi, hayo mafuta mabichi yakuangukie sasa, yakuangukie sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nyosha mkono wako juu. Wakati Baba naomba, nimeona mkono wa kushoto ukiwa umefungwa na kamba zilizochakaa, kamba zilizochakaa, kamba ambazo zimeunganishwa na njia ya makaburi ya ukoo, kamba ambazo zimeunganishwa na njia ya makaburi ya ukoo. Kuna watu kipimo chao cha kwenda kwenye maisha, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la kustawi, kipimo chao ni yule aliyekwisha kufa, yule aliyeko kaburini. We command now in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ndio maana unaotaga mauti, ndio maana wako na iota, ndio maana unaotaga waliokwisha kufa, ndio maana unamotaga mjomba wako, ndio maana unamotaga shangazi yako, ndio maana unaotaga wakina babu wao. I we command now, we command now. Watoke, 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 watoke. Hiyo mikono itoke, vidole vitoke, vidole vitoke vya mkono wa kushoto, vya mkono wa kushoto vinatoka sasa, vinatoka sasa, vinatoka sasa. Hao wanatoka, hao wanatoka, kule nje wanatoka, kule nje wanatoka. Katarabashatara, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Wale watoto wa mwisho kuzaliwa, waliozaliwa kwa sababu ya ukombozi wa familia, watoto wa mwisho, watoto wa mwisho waliofungwa langoni, waliokamatwa langoni, watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa. Wale wakina mama waliobeba matumbo ya uzazi ya watoto wa kiume, watoto wa kiume, watoto wa kiume, watoto wa kiume ambao Farao wa hiyo familia, Farao wa hilo eneo uliotoka, waga haruhusu watoto wa kiume, waga haruhusu wakina Moses wazaliwe, wakina Musa wazaliwe, wakina Musa wazaliwe. Ukombozi upite sasa, ukombozi upite sasa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Nyosha mikono yako kulia, kwa kulia na kushoto juu kabisa. Funga macho yako, kuna kitu Roho Mtakatifu kaniambia. Kuna watu majira yao yameshachezeshwa. Kuna watu majira yao yameshachezeshwa. Kuanzia sasa mpaka mwezi wa 12 wanatakiwa kushika hela isivyokuwa kawaida. Kuanzia sasa hivi mpaka mwezi wa 12 wanatakiwa kushika hela zisizokuwa za kawaida. Yes, wako hapa. Wako hapa. Na Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kuwafungua hao watu.
Na Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya kuwafungua watu. Ndio, ndio, ndio wao, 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 ndio wao. Yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mtu ambaye majira yake yamechezewa, kila mtu ambaye majira yake yamechezewa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Yes, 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 yes. Roho Mtakatifu waguse, Roho Mtakatifu waguse, Roho Mtakatifu waguse, Roho Mtakatifu waguse. Kuanzia leo hii mpaka mwezi wa 12, kuanzia leo hii mpaka mwezi wa 12. Wako wapi hao watu? Wako wapi hao watu? Wako wapi hao watu? Wako wapi hao watu? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi hao watu? Wako wapi hao watu? Wako wapi hao watu waliochezewa majira yao? Waliochezewa majira yao? Waliochezewa majira yao. Yes, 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 yes. Mkono wa Mungu uko juu yao sasa. Mkono wa Mungu uko juu yao sasa, kwa ajili ya kukufungua, kwa ajili ya kukufungua, kwa ajili ya kufungua, kwa ajili ya kukufungua, kwa ajili ya kukufungua. Ndio, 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 ndio. Ndani ya huo mwezi wa 9, ndani ya huo mwezi wa 10, ndani ya huo mwezi wa 11, ndani ya huo mwezi wa 12, lazima ukapokee hizo hela. Roho Mtakatifu anapita, Roho Mtakatifu anapita, Roho Mtakatifu anapita, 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 anapita kwa ajili ya kufungua sasa, kwa ajili ya kufungua sasa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Kuna watu wamechezewa majira yao, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mpaka kule nyuma, mpaka kule nje, mpaka kule nyuma, mpaka kule nje, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wale ambao majira yao yameshikwa wakati wakiwa wanazaliwa, wakati wa kuzaliwa, wakati wa kuzaliwa, wale ambao majira yao yameshikwa wakati wanazaliwa, wakati wanazaliwa, I command out in the mighty name of Jesus. I command out. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ule uharibifu ambao, ule uharibifu na mauti uliosimikwa, uliosimikwa, uliosimikwa kwa nguvu ya damu, kwa nguvu ya damu, ule umauti ulioletwa na uharibifu uliosimikwa kwa nguvu ya damu, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, kila damu iliyomwagika, kila damu iliyomwagwa, kila damu iliyomwagwa, kila damu iliyomwagwa, wakaifunga nafasi. Sema, nafasi yangu iko wapi? Nafasi yangu iko wapi? Hatua zangu ziko wapi? Kwenye nafasi ambayo imetengenezwa na Mungu kwa ajili yangu. Sema, nguvu za giza, nguvu za giza, popote pale, madhabahu za familia, madhabahu za familia. Sema, ule uchawi, ule uganga uliopata nguvu, uliopata nguvu kupitia madhabahu ya familia ninayotokea, damu ya Yesu iende kwenye ile madhabahu niliyoitumia leo, na ile nguvu ya uchawi, nguvu ya uganga inayonifunga kukaa kwenye nafasi, kukaa kwenye nafasi, kile kipawa kilichopo ndani yangu, kile kipawa kilichopo ndani kinachozuiliwa kukaa kwenye nafasi, leo ninavunja kanuni, ninavunja itifaki ya familia inayotoka. Waga waruhusu wa namna hii, tamka jina lako, wa namna hii, mimi ninayeitwa John Christopher Sembatwa, tamka jina lako, tamka jina lako mara ya tatu, mara ya pili John Christopher Sembatwa, mara ya tatu John Christopher Sembatwa. Sema, kwa wingi wa majina yangu nimetamka leo ile vita ya kwenye nafasi Ambayo imefunikwa na uharibifu na umauti, badala yake wameniwekea roho ya kuchukiwa, roho ya kuchukiwa iliyoachiliwa hapo kwenye nafasi. Toka, toka, toka! Command out now, command out. Roho ya kuchukiwa, command out, command out, command out, command out. Isukume, isukume itoke, isukume itoke, isukume itoke. Roho ya kuchukiwa, with the voice of authority, with the voice of authority, I command it out, I command it out, I command it out. Kwenye kazi yako, kwenye kazi yako, kwenye CV yako, kwenye ujuzi wako, kwenye biashara, kila mahali. Tumekupa dakika 3, command out. Tumekupa dakika 3, command out, command out. Watu wanatoka, watu wanatoka. Nafasi za nje ya nchi zinaachiwa, nafasi za kupewa zinaachiwa, nafasi za kuchaguliwa zinaachia, nafasi za kibiashara zinaachiliwa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Watu wanatoka, wanatoka kinyume na ile kanuni ya familia, kinyume na ile itifaki ya familia, kanuni na rabashakarabara, kinyume na hiyo itifaki ya eneo uliopo, imandorobo shakarabara. Umezunguka huo mlima vya kutosha, umekanyaga eneo moja vya kutosha. Nani aliyekaa kwenye kiti chako? Nani aliyekaa kwenye majira yako? Command out, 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 command out. Upenyo, upenyo, command out, upenyo upatikane, command out, upenyo upatikane. Bado dakika moja. Command out today, command out, command out, command out. Haijalishi walikilabashakarabara, haijalishi ni siku uliyozaliwa, haijalishi ni siku ulioanza shule, haijalishi ni siku ulipoingia kuwa mtu mzima, haijalishi ni siku ulioingia kwenye ujana. What we know, tunachojua watumishi wa Mungu hapa, today is your day. Leo ni siku yako. Nafasi kwenye hali ya kitaifa, kwenye level ya taifa, level ya dunia, level ya mkoa uliotoka, level ya wilaya uliotoka, kijiji, kata, wewe ndio unatakiwa uinuke, wewe ndio unatakiwa uinuke. Command out, command out, command out.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba ndani ya hiyo dakika moja. Endelea kuomba ndani ya hiyo dakika moja. Endelea kuomba ndani ya hiyo dakika moja. Yes, command out, command out, command out, command out. Yes, command out, command out, command out, command out. Yes, kuna hela ambazo unatakiwa kuzishika. Kuna hela ambazo unatakiwa kuzishika. Yes, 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 yes. Yes, hizi hela ni zako. Hizi hela ni zako. Hizi hela ni zako. Hizo hela ni zako. Yes, command out, command out. Kuna kitu unachotakiwa kukikalia. Kuna kiti ambacho unatakiwa kukalia. Kuna kiti ambacho unatakiwa kukalia. Yes, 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 yes. Endelea kukamili. Endelea command out. Endelea command out. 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 Kuna kiti ambacho unatakiwa kukalia. Kuna kiti ambacho unataka kukalia. Amekikalia mwenzako. Amekikalia mwenzako. Ni wakati wako huu wa kukikalia hicho kiti. Wa kukikalia hicho kiti. Wa kukikalia hicho kiti. Command out. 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 Hiyo roho ya mauti. Hiyo roho ya mauti na uharibifu. Command it out. Command it out. Command it out. Command it out. Inaondoka sasa. Inaondoka sasa. Inaondoka. Inakuachilia. Inaondoka. Inakuachilia. Inaondoka. Inakuachilia. Ndio, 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 ndio. Command out. Hiyo roho ya uharibifu na mauti. Hiyo roho ya uharibifu na mauti inakuachia sasa. Inakuachia sasa. Inakuachia sasa. Command out. Ndani ya hii dakika moja.
Ndani ya hii dakika moja, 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 kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako miwili juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, tulipoiondoa hii roho ya mauti, tunamwachilia huyu ndugu amani. Amani ya Kristo ikawe pamoja naye. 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 Kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la uchumi, ninatangaza kwenye eneo la uchumi zikaambatane fursa zisizokuwa za kawaida. Zikaambatane fursa zisizokuwa za kawaida. Zikaambatane fursa zisizokuwa kawaida. Kwenye eneo lako la promotion ukapate fursa zisizokuwa za kawaida. Kwenye eneo lako la kazi ukapate fursa zisizokuwa kawaida. Kwenye eneo lako la kazi ukapate fursa zisizokuwa za kawaida. Kwenye eneo lako la biashara ukapate fursa zisizokuwa za kawaida. Ninasema kwenye eneo lako la biashara ukapate fursa zisizokuwa za kawaida. Ukaishi katika maono yako. Ukaishi katika maono yako. Ukaziishi ndoto zako. Ukaziishi ndoto zako. Roho ya mauti isikufuate mpaka umetimiza maono yako. Nasema roho ya mauti isikufuate mpaka umetimiza maono yako. Roho ya mauti isikufuate mpaka umetimiza maono yako. Ninaongea hapa kwa habari ya wafanyabiashara. Kwa habari ya wafanyabiashara. Kwa habari ya wafanyabiashara. Ukawe Yusufu wa kizazi hichi. Ninasema ukawe Yusufu wa kizazi hichi. Ninasema ukawe Yusufu wa kizazi hichi. Yusufu kwenye familia yako, Yusufu kwenye ukoo wako, Yusufu kwenye mkoa wako, Yusufu kwenye nchi yako. Ukawe mfalme kama alivyokuwa Daudi. Ninasema ukawe mfalme kama alivyokuwa Daudi. Mfalme kwenye eneo la kazi yako, mfalme kwenye eneo la biashara yako, kwa jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. La uchumi zikaambatane fursa zisizokuwa za kawaida. Zikaambatane fursa zisizokuwa za kawaida. Zikaambatane fursa zisizokuwa kawaida. Kwenye eneo lako la promotion ukapate fursa zisizokuwa za kawaida. Kwenye eneo lako la kazi ukapate fursa zisizokuwa kawaida. Kwenye eneo lako la kazi ukapate fursa zisizokuwa za kawaida. Kwenye eneo lako la biashara ukapate fursa zisizokuwa za kawaida. Ninasema kwenye eneo lako la biashara ukapate fursa zisizokuwa za kawaida. Ukaishi katika maono yako. Ukaishi katika maono yako. Ukaziishi ndoto zako. Ukaziishi ndoto zako. Roho ya mauti isikufuate mpaka umetimiza maono yako. Nasema roho ya mauti isikufuate mpaka umetimiza maono yako. Roho ya mauti isikufuate mpaka umetimiza maono yako. Ninaongea hapa kwa habari ya wafanyabiashara. Kwa habari ya wafanyabiashara. Kwa habari ya wafanyabiashara. Ukawe Yusufu wa kizazi hichi. Ninasema ukawe Yusufu wa kizazi hichi. Ninasema ukawe Yusufu wa kizazi hichi. Yusufu kwenye familia yako, Yusufu kwenye ukoo wako, Yusufu kwenye mkoa wako, Yusufu kwenye nchi yako. Ukawe mfalme kama alivyokuwa Daudi. Ninasema ukawe mfalme kama alivyokuwa Daudi. Mfalme kwenye eneo la kazi yako, mfalme kwenye eneo la biashara yako, kwa jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.